Jamani, karibuni sana.
Asante.
Asante.
Na kama mlivyopata taarifa za msiba, tumezika salama na nafikiri msiba hautokuwa na mambo mengi sana. Kikao kilichobaki ni kikao cha ndugu na huyu ndio kama mlivyojua ni mtoto wa marehemu, mimi ni babake mdogo. Asante sana. Asante sana. Karibu sana. Karibu sana. Mimi napata mapumziko mapema.
Pole sana bwana Kilonzo.
Asante ndugu yangu.
Bwana mwenyewe.
Pole kaka, pole.
Asante. Ndio.
Asanteni sana ndugu zangu.
Sawa. Pole sana bwana.
Da.
Kila mzee naye mara shughuli nini?
Nahuzunika lakini ndio hivyo.
Mipango ya Mungu, mipango ya Mungu.
Ni kweli, ni kweli kwa sababu kila jambo linapangwa na Mwenyezi Mungu.
Kila nafsi itaonja mauti.
Na kila nafsi itaonja mauti. Naam. Jambo jema ni kumwombea tu marehemu, Mwenyezi Mungu amlaze pale pema peponi. Hilo ndio jambo la msingi. Maana sisi sote tunapita.
Kubwa tu kumwombea dua, pumzike pema.
Apumzike pema.
Amina, amina. Nawashukuru sana, nawashukuru sana sana sana. Mwenyezi Mungu awajalie na muwe na moyo huo wa upendo na huruma.
Amina mzee.
Pia yako mengi ya dunia huwa hayaishi. Nawashukuru sana, asanteni.
Sawa baba.
Nadhani kijana wangu, mtoto wangu, mimi ndo babako nilobakia kwa sasa, na usihuzunike sana.
Ndio. Ndio.
Tutakuwa pamoja kipindi chote cha tukiwa duniani.
Ndio. Ndio.
Kama una tatizo lolote, kama una shida, utanieleza.
Ndio.
Sawa kijana wangu? Sio labda kwa sababu baba yako amefariki basi wewe uko peke yako.
Sawa.
Hapana, mimi nipo, nitakusimamia vizuri, mambo yataenda sawa.
Ni kweli baba. Sawa, na mimi ninachoshukuru, nashukuru kwanza tumeumaliza msiba salama.
Sawa sawa
Japo ni huzuni, lakini cha kumshukuru Mungu ndio hicho.
sawa sawa
Kwa kuwa nipo na wewe najua sina shaka. Si unajua mzee?
sawa. Ila sasa mimi nakutaka nikuase kitu kimoja. Sasa hivi umeshakuwa mtu mzima, sawa?
Ndio. Ndio.
Kuna mambo inatakiwa uyaache. Sasa umeona baba hayupo, wewe ndio sasa unasimama kama baba.
Ndio.
Kwa hiyo yale mambo ya kihuni, yale mambo ya kijinga, yote unaachana nayo, unasimama kama mtu mzima.
Sawa.
Umenielewa?
Sawa baba.
Ila ukisema kwamba bado unafuata mambo yako yale ya kihunihuni na kwa mambo yafanyaje hayaendi. Cha msingi tushikane mimi na wewe, sawa?
Nimekuelewa mzee.
Kama utageuka shauri lako.
Mzee,
Naam.
mimi nafikiri kwa hii hali nilokuwa nayo ya huzuni na nipelekea kuwa mzofu sana.
Ndio.
Naomba nikapumzike tu.
Sawa, wewe nenda kapumzike, mimi bado niko hapa. Pole sana.
Niko ndani.
Haya, zingatia niliyokueleza. Usijali kijana wangu. Odi, odi, Sauda. Odi. Asante.
Wewe tena.
Wow, mrembo wangu, mambo?
Poa.
Uko poa?
Niko poa.
Umependeza sana yani.
Karibu.
Asante. Nimekuja kwa ajili yako.
Haya, shida nini?
Unajua nikwambie kitu kimoja. Yaani kila nikikaa moyo wangu unapepea juu yako wewe.
Yaani bila kukuona wewe sina raha kabisa. Sijajua kwa nini, sijui umeniwekea nini mtoto. Jinsi ulivyo tu yani mimi nikikaa yani moyo wangu unaenda speed yani. Kwa kweli kabisa yani. Ombi langu ukikubalia mimi nitafurahi sana.
Mtu mwenyewe kwanza bado unakaa kwenu. Una hela.
Kwani hela inaongea? Hela inaongea?
Unakaa kwenu.
Nakaa kwetu wapi sasa? Ule mji ni wa kwangu mimi sasa hivi.
Sio wa kwako.
Mimi nakaa pale na mimi naweza kufanya chochote pale sasa hivi. Yaani pale mimi ndo kila official, unajua official. Official ndo mimi pale. Don pale.
Si pale kwa Baba Kilonzo?
Kwa Baba Kilonzo?
Eh.
Baba Kilonzo ameshafariki kitambo.
Amefariki lakini sio kwako. Mwanangu si yupo pale.
Mimi ndo mwenye mji ule sasa hivi.
Na ule mtoto pale.
Yule anisumbue mimi yule. Yule mimi anisumbui, namfukuza muda wote pale. Mimi hapa ndo kila kitu. Naomba unikubalie. Afu uone ninachokufanyia. Haya, hebu niambie mada husika. Je, unasemaje sasa kuhusu swala langu?
Swala lako mtoe yule pale.
Nimtoe nani?
Si yule Kilonzo.
Kilonzo aondoke?
Eh.
Sasa Sauda atakwenda wapi Kilonzo?
Wewe si ndo babake?
Ndiyo babake.
Tafuta pa kumpeleka.
Alafu sasa akishaondoka ndio mimi na tutakwenda kukaa pale?
Hapana, siwezi nikaishi pale.
Una hazia kwenda kukaa pale?
Eh.
Umesema nimtoe. Haya sawa, mimi nimemtoa. Alafu hutaki kwenda kuishi pale. Haya inakuwaje sasa?
Pale pauze.
Nipauze pale?
Eh.
Shida ni hiyo tu.
Eh.
Kwamba niuze pale?
Eh.
Nikishauza je, tunakaa mimi na wewe au niuze tu afu bado unaniacha?
Unaenda kukaa sehemu nyingine.
Kwa nikipauza pale mimi na wewe maisha sawa.
Eh. Yaani sana.
Basi sawa, nitafikiria.
Sawa.
Mwanangu, nimekuita.
Ndiyo mzee.
Na kitu nataka kukuambia.
Nakusikiliza mzee.
Kwa sasa umeshakuwa.
Ndio.
Natakiwa utoke hapa ukajitegemee.
Tafutia maisha yangu kivipi? Mbona sikuelewi mzee?
Utanielewa tu.
Unamaanisha nini?
Kama una akili timamu utanielewa. Namaanisha hivi? Hapa utoke hapa kuhusu kwa sasa.
Natokaje kati hapa nyumbani kwa babangu?
Baba yako ameshakufa tayari.
Sasa mzee, unadhani kufa kwa babangu ndio chanzo cha kuniondoa hapa nyumbani?
Natakiwa utoke hapa ndani sasa. Kwa sababu nyumba sasa ni mali yangu mimi, sio wewe tena.
Mali yako?
Ndio.
Nashindwa kukuelewa kabisa mzee. Sasa mzee, naondokaje wakati wewe mwenyewe ulitoka tu kijijini hapa tulikustiri tu?
Sawa. Naamini siku zote mimi ni mtu wa kijiji mnistiri, lakini sasa hivi mji ni wa kwangu mimi tena. Maana huyu alikuwa ni kaka yangu mimi, sio kaka yako wewe.
Sasa mimi si mzazi wangu?
Sawa, ni mzazi wako. Kwa hiyo unataka kubishana na mimi?
Hapa ni kwa babangu. Nashindwa kukuelewa kabisa mzee wangu.
Nini unielewi labda? Labda nikuulize swali.
Ndio. Huwa nazi na jiwe zinalingana? Havilingani. Sasa jibu umeshalipata. Endapo uking'ang'ania kuishi hapa, kuna kitu kibaya nitakufanyia. Naomba zingatia.
Vipi?
Safi tu mwanangu, vipi?
Fresh tu. Basi kuelewi ndugu yangu.
Huwezi kunielewa mwanangu. Yaani toka nimempoteza baba yangu nimekuwa na maisha magumu sana. Sielewi mpaka sasa hivi nifanyeje.
Da. Sasa mwanangu, unajua tangu kupoteza babako sawa, umempoteza babako. Lakini sio kukaa hivyo kinyonge ndugu yangu. Sawa, najua kama umeumia. Kilichobaki sasa hivi ndugu yangu ni kupambana. Focus, je, tunafanya nini? Focus na maisha, tunafanya nini? Tutafute hela. Najua kama umeumia ndugu yangu.
Sawa ndugu yangu, ni ushauri mzuri pia. Na pia nitaufanyia kazi. Si unajua yenyewe maisha ya mjini haya.
Naelewa ndugu yangu, ila usio hivyo. Kaza, piga moyo konde.
Asante kwa ushauri wako mzuri rafiki yangu.
Nakwambia wewe umebaki na baba yako tu mdogo yule pale. Sawa, sawa kafa baba ni yeye, lakini sio kwa baba mdogo yupo atakufariji. Si unajua? Yupo yule pale atakufariji. Una fresh. Usikae kinyonge bwana rafiki yangu.
Basi sawa, hamna shida. Naona acha tu niende nyumbani nikapumzisha akili yangu. Sipo sawa tokea juzi.
Da. Ndio nalo neno sema mama. Hauko sawa kabisa.
Naona jioni nitageuka, nitakuja maskani mara moja.
Fresh, mimi nipo hapa maskani.
Acha Baridi.
nitoke. Nangu. Poa poa ndugu yangu.
Mganga Kifundo anasubiri wateja. Mganga Kifundo anasubiri wateja.
Oye.
Karibu, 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 karibu kwa mganga Kifundo, karibu.
Hodi tena.
Karibu, karibu.
Asante.
Mganga Kifundo anakukaribisha Kilingeni. Mganga Kifundo anataka uje Kilingeni kwake.
Naviacha huku, naviacha huku.
Viache huko. Karibu, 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 karibu. Karibu kae.
Sasa
Kaa kijana, kaa.
dokta, mimi nimekuja.
Karibu. Karibu.
Mimi nimekuja nina matatizo. Pale nyumbani ninapokaa kaka yangu amefariki. Ila kaka yangu yule ameacha mtoto. Kwa hiyo mimi nataka ile nyumba alioacha kaka yangu. Kwa hiyo mimi yule mtoto sitaki awepo tena hapa duniani. Sasa ndio maana nimekuja.
Sawa. Unataka tumuue manake, si ndio? Mganga Kifundo anaanza kutibu mganga. Mganga Kifundo anaanza kutibu mganga. Anaenda kutibu mganga. Mganga Kifundo anaanza kutibu mganga. Kazi yako ni nyepesi sana.
Ndio dokta.
Kuna dawa nitakupatia,
Ndio mganga.
lakini hakikisha unamwekea kwenye kinywaji,
Sawa, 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 sawa.
na wakati anakufa
Ndio.
hakikisha damu isimwagike chini.
Haki ya Mungu afe. Haki ya Mungu mimi akifa mimi hakuna damu inamwagika.
Mganga Kifundo anaenda kutibu mganga. Pokea. Hakikisha unafata kila nilichokwambia.
Ndio.
Unaweza kwenda
Naweza kuondoka eh? Saa ngapi nimpe sasa?
muda wote.
Muda wote. Haya, asante. Asante.
Karibu tena, karibu Kiringeni kwetu, karibu. Karibu tena. Yeah.
Mdogo.
Ndio.
Mambo vipi?
Safi.
Ah, bwana nimekuletea na kinywaji bwana. Naona sio nichukue peke yangu bwana.
Asante.
Bwana na unajua kiu sasa hivi bwana.
Ndio.
Bwana. Ah, sasa siku hizi wanatengeneza nani hizi bwana? Nzuri.
Sasa mzee.
Bwana, ah, sasa bwana mambo yuko vizuri kweli eh? Ah, sasa lakini vipi mambo yanaenda eh?
Mambo yanaenda lakini ba mdogo bado sipo sawa. Na mawazo mengi sana.
Kuhusu nini sasa bwana?
Kiukweli sipo sawa hata kimuonekano wangu.
Ndio.
Hata unavyoniona unaona kabisa sipo sawa kabisa.
Ah, wewe relax bwana. Kuna wakati unatakiwa relax. Mimi si nipo. Wewe relax bwana. Sawa? Kuna wakati sio kila muda unakuwa na mawazo, unatakiwa relax. Sawa eh?
Najitahidi.
Ah, vipi bwana wewe? Sio mnyonge bwana.
Se.
Ndio hivyo yani. Sio kila wakati unakuwa mnyonge. Sawa?
Okay.
Ah, sasa hakuja jamaa yangu yote hapa.
Hapa nilikaa tokea asubuhi.
Ndio.
Lakini sikumuona mtu yoyote, sikubahatika kuona mtu yoyote akipita kuulizia mzee.
Sawa, sasa jana nilifanya usafi huku nyuma.
Ulikatakata sana majani huko mwangu.
Nilikata uliona eh. Nimekatakata vijani vile kaviweka pale. Sasa lengo kanijia kibiti changu pale juu pale. Ukiingia tu hivi kwa juu, naomba niletee hii nikachome moto yani.
Tutasaidiana, hamna shida.
Au sio?
Ngoja nikacheki kaka.
Haya, sawa sawa, tena shida.
Sawa, nakuja.
Haya, angalia kwa huko juu huko.
Sawa.
Ah, okay, sawa.
Pokea, usiogope. Hakikisha unafata kila nilichokwambia.
Sasa leo huyu ndo siku yake. Cha maana. Bwana ukiona hicho kiberiti kaka?
Nimekiona hapa.
Ah, bwana wewe changamka bwana, wewe mtoto wa kiume bwana. Sasa masaa yote baba bwana, ndugu yangu vipi bwana?
Unanijua mimi mambo yangu sitaki mambo ya haraka haraka.
Ndio hivi bwana. Kwa hiyo ndio hivi bwana, mambo yanaenda mdogo mdogo.
Okay.
Mambo yanaenda mdogo mdogo.
Wewe umenikumbuka sana, umeniletea kinywaji.
Ah, si unajua mimi ndo baba yako nilobaki bwana.
Nimefarijika kidogo, nilikuwa na mawazo. Nilikuwa na mawazo sana.
Mimi ndo baba yako. Yaani hakuna baba mwingine. Mimi ndo baba yako bwana. Konga moyo baba mdogo, konga moyo. Konga moyo.
Nimefurahi.
Alafu nimekutana na jamaa yako yule mliosoma wote kule.
Nani huyu Chajelo?
Yule Chelewe.
Anasemaje?
Anasema yani sasa hivi yuko vizuri, yani mambo safi kabisa yani sasa hivi.
Huyu Chajelo rafiki yangu uliosoma naye huyu?
Yule Chajelo anasema sasa hivi baba yake ameshanunua gari ya pili.
Babake alikuwa anapambana kweli kweli.
Mimi ila na yeye pia anapambana kwa sababu si unamuona sasa hivi na mambo yake jinsi alivyo.
Kijana mpambanaji bwana, katika vijana wapambanaji hapa mtaani. Huwezi kumtoa ndugu yangu Chajelo.
Ndio nakwambia, yani hata wewe pia inatakiwa upambane, tafuta kazi mzee, anza kupiga kazi. Vitu vinapatikana bwana.
Hapa nasubiri tu bwana mdogo hii swala langu kwanza lipite hata mwezi. Nianze kupambana maisha yangu mwenyewe.
Sasa mwezi wote wa nini huo? Mwezi wote wa nini? Kwa sababu kuna jamaa mmoja yule anaokaa pale nyumba ya sita pale kutoka yule Chajelo, naye sasa mambo yake safi pia.
Omari.
Omari.
Se.
Alafu lini utaoa? Maana sasa uko peke yako, ibidi uanze kupata mwenzio bwana. Uoe.
Mdogo leo umebadilika.
Kwa nini?
Hujawahi kunishauri vitu kama hivi.
Ah, unajua nimeona mimi ni mkubwa sasa. Lazima nikushauri vitu vya msingi.
Ndio.
Sababu umebaki wewe peke yako.
Ndio.
Yaani wewe ndio kijana wangu nakutegemea. Vipi baba?
Kama tumbo.
Ah, hamna, labda tu hali ya hewa. Hebu jaribu kunywa tena, kunywa tena kwanza. Jaribu kunywa.
Ana mdogo naona kama hali imezidi hivi, nilikuwa naumwa lakini
Ah. Bwana, hebu jaribu kidogo. Vipi baba?
ba mdogo.
Vipi? Nini tena?
Mbona niuma ba mdogo?
Pole pole. Pole sana, pole, pole.
Waje huko.
Bwana, wewe acha, yani imetokea tu rafiki yangu. Sauda.
Sauda. Ah, mbona huitiki sasa? Sauda.
Pale.
Nimekuja. Leo nimekuja kivingine. Mwenyewe utafurahi leo. Kwanza nimekuletea zawadi yako. Hebu kwanza kamata zawadi hii. Au nataka nikuonyeshe?
Nionyeshe.
Yaani hapa cha kwanza kabisa. Umekiona hiki?
Nimekiona kizuri sana.
Basi hichi ni kizuri. Sasa humu ndani sasa. Humu ndani ni hatari. Ah, twende nikakupea habari zile njema sasa.
Twende tukakae basi.
Sawa. Sasa hata unishike hata kidogo. Haya, asante. Sasa ule mpango wako ambao uliotaka ule ulioniambia ule, mimi nimeshaufanyia kazi tayari. Nishaufanyia kazi tayari. Yule kijana sasa hivi hayupo pale tena.
Umempeka?
Ah, nimempeleka kijijini huko, kuna sehemu ulikuwa na kazi kwenda kufanya, nikampeleka kwenye mikonge huko akalime huko.
Ah. Okay. Basi kama ndo hivyo, lete hati. Mimi niamini ni kweli eh.
Lete hati. Kwa nikileta hati wewe wa kwangu.
Eh.
Kweli.
Eh.
Kweli.
Eh.
Hati tu.
Hati tu.
Hati tu.
Eh, hati tu.
Hati tu. Imeisha hiyo.
Sawa.
Hiyo.
Eh.
Yaani mimi kwako wewe niko tayari nifanye chochote nikupate mtoto mzuri kama wewe. Wow. Mimi ndio nani, unanikumbuka jina langu?
Mm.
Nani?
Mndewa.
Mimi ndio Mndewa. Juu yako wewe, mimi niko tayari kwa lolote lile.
Okay, sawa.
Eh?
Eh.
Si unajiona jinsi ulivyo lakini? Basi ndio kila kitu.
Mm.
Sasa mimi naondoka sasa.
Aya, sawa, karibu tena.
Nakuja sasa, kwa nini yani hiyo naenda narudi, naenda narudi. Imradi nikuone tu Sauda.
Ah.
Jinsi ulivyo mtoto mzuri.
Aya.
Ah, nani kama Sauda eh? Ah, wewe acha. Nakumbuka zamani nyimbo zake zamani hizo bana. Sauda eh, Sauda. Ah. Ai. Ai. Sawa sawa. Hapa sasa huu mji ni wa kwangu. Maana huyu kijana nishamwambia hapa ondoka kwenye huu mji. Lakini hasikii. Sasa nishamaliza kitu kila kitu. Hii nyumba sasa namiliki mwenyewe mjengo mzima huu. Yes. Kwisha bana. Sasa hivi napumua maana huyu dogo alikuwa ananisumbua sana. Sasa hivi utawala ni wa kwangu. Kidogo anasumbua mtoto mdogo hata hapa hafiki, ananisumbua. Niachie mjengo hataki. Ah, chinja tu, chinja tu. Shughuli yako. Sasa utakaa huko huko niko kuweka mpaka maisha na maisha. Yes. Achani na mimi. Sawa, hii nyumba ni mali yangu. Lakini sasa yeye anasumbua, anasumbua. Sasa unaona sasa hivi. Kiko wapi? Nimeachia mji sasa hivi. Jeuri yako yote imekwisha. Mji sasa hivi ni kwangu. Sasa hivi natamba.
Mganga, mambo yameharibika kule nyumbani.
Nini tatizo?
Kanitokea.
Ulishuhudia wakati damu inamwagika?
Imweka kidogo tu kabisa yani.
Kilichokuleta hapa ni kitu gani?
Sijui utanisaidiaje.
Kijana, umekosea masharti.
Sawa, lakini utanisaidiaje sasa? Nisaidie sasa.
Hebu ondoka.
Eh?
Toka. Sina msaada na wewe, toka.
Huna msaada?
Toka.
Unafikiri ndio atanisaidia kule nyumbani?
Kijana. Nitakugeuza kuwa chura. Hebu ondoka.
Chura.
Mganga Kifundo anaenda kumbadili chura mganga.
Mganga, usinibadilishe chura bwana.
Toka.
Nisaidie.
Toka. Wanawanga. Mizimu, mizimu. Wachai wanawanga.
Majuma kachukuliwa vitu, hujui?
Shoga yangu sijui kisa ni?
Kausha damu wamekuja, si maoya hayo na magari yao wamechukua godoro, kitanda, hata sielewi.
Tusije wakaja na kwetu.
Wamekuja Gari la oya limekuja leo limechukua godoro, kitanda. Wamechukua.
Na wewe lini?
Wiki ijayo hata sielewi shoga yangu, basi nisaidie. Maana mume mwenyewe ataka niache.
Akuache kisa ni?
Kuna sehemu alinikuta.
Fumanizi.
Useme hivyo bwana.
Shoga uvumi lakini wamo.
Mwenzako na waza hapa.
Shoga yangu kwa hiyo.
Safi.
Na singlendi yako.
Ndio hivyo.
Aya, vipi na singlendi yako?
Lakini mbona hunipi nafasi ya kuzungumza?
Lakini nini? Nafasi ya nini? Umefumaniwa huko?
Naomba unipe nafasi ya kuzungumza hata kidogo basi angalau.
Kwanza umenikera, umekuja kunizalilisha hapa mbele ya mashoga zangu.
Hasa nimekukera.
Vipi na singlendi yako utafikiri umefumaniwa huko utokapo?
Nina matatizo sana.
Matatizo gani?
Hasa mtu mzima kama mimi nafumaniwa Sauda.
Wewe unajijua kama wewe ni mtu mzima eh?
Eh? Okay.
Kilichokuleta hapa ni hati ya nyumba iko wapi kwanza?
Shida mimi nimekuja. Unisikilize. Hati ya nyumba sio tatizo.
Tatizo ni
Tatizo ni mimi kwanza unisikilize. Unihifadhi alafu mengine tutazungumza.
nikufanyaje?
Unihifadhi kwanza.
Nikuhifadhi hapa?
Japo hata siku moja Sauda.
Hapana. Nikuhifadhi wewe.
Hey, Sauda.
Umekubali nini? Uko umefumaniwa au kilichokuta nini?
Sasa Sauda, utu uzima kama mimi nifumanie kweli?
Na ndo nakushangaa baba mtu mzima.
Hivi unajua kimenikuta nini mimi?
Sitaki kujua kilichokukuta.
Sauda, wewe kusema maneno hayo, eh?
Hati yote hati ya nyumba iko hapa.
Hati ya nyumba? Shida sio hati ya nyumba.
Shida ni?
Shida naomba hifadhi tu mimi. Japo hata siku moja tu, yani siku moja tu yani.
Hapa kwangu hifadhi hamna. Hapa kwangu hifadhi hamna.
Sauda, mbona unanifanyia hivi?
Hati ya nyumba unayo hauna?
Sina.
Iko wapi?
Hilo swali ni taratibu, lakini mimi naomba unihifadhi tu.
Haya, nenda kachukua hati ya nyumba, ukishaipata utakuja nitakuhifadhi. Haya, nenda.
Sauda, usinifanyie hivyo.
Nenda. Ukija na hati ya nyumba hapa ndo nitakupokea.
Sauda, yote nilikufanyia yote yani
Yapi?
Sauda, nilikuwa nakuletea mpaka zawadi Sauda.
Zawadi zako za siku moja.
Naomba basi nihifadhi hata siku moja Sauda.
Geuza uondoke. Geuka.
Yani
Nenda. Nenda mwana kwenu. Ondoka. Nenda.
Sauda, naomba unielewe japo hata machache.
Nikuelewe nani?
Unanifukuza mimi kama mbwa kweli Sauda?
Nitakuitia mwizi. Nenda.
Konga moyo bwana.
Nanifurahisha sana.
Konga moyo bwana mdogo. Konga moyo. Konga moyo.
Kiongozi, saizi.
Bwana ndugu yangu dalali, utakuja kuniua bwana.
Shida nini tena kiongozi?
Unajua wewe nilikuwa kuna vitu umeona mtu ametulia, hebu kutumia ustaarabu bwana. Lakini sio mbaya, nimekusamehe ndugu yangu. Hebu naomba ukae na shida na wewe kidogo. Kaa kwanza kidogo basi. Siku nyingine utakuja kuniua wewe. Siku nyingine wewe. Okay, sasa ndugu yangu, nilikuwa nakutafuta.
Naam.
Nilikuwa na mambo mazuri sana kuongea na wewe. Wewe si dalali bwana?
Hiyo kaka.
Si maarufu unajulikana popote?
Kabisa, nani asonijua hapa?
Basi imeisha hiyo. Umeona hiyo nyumba ndugu yangu?
Nimeiona kiongozi.
Nilikuwa nakutafuta sana ndugu yangu.
Ehe, nipangilie.
Nitafutie mpangaji hiyo nyumba.
Mtu unaweza ukampata.
Nampataje?
Wewe sina shida yako mtu.
Ah, hata leo niletee.
Nimeiona. Ina vyumba vingapi?
Nina vyumba vitatu vya kulala.
Na sebule au vyumba tu?
Sitting room ipo.
Sitting room ipo. Imeisha hiyo kiongozi.
Sawa.
Hamna shida kiongozi.
Mapema tu.
Sawa.
Naamini bwana. Haya, hebu niambie mada husika. Je, unasemaje sasa kuhusu swala langu?
Swala lako mtoe yule pale.
Nimtoe nani?
Si yule Kilonzo?
Kilonzo aondoke?
Eh.
Sasa Sauda atakwenda wapi Kilonzo?
Wewe si ndo babake?
Ndiyo babake.
Tafuta pa kumpeleka.
Ndio, ndio, karibu.
Nilikuwa nimetumwa kwako.
Umetumwa nini tena?
Juu dalali alikuwa akanituma kwako.
Ah, sawa, nishakuongea naye.
Ushawahi kuongea naye?
Yes.
Kaniambia kuna wapangaji watakuja sijui kuhusu.
Ndio, najua alishaniambia, ndio maana nikwambia nyumba yenyewe ile pale, nilikuwa nakuonyesha ile pale.
Ndio hiyo. Hao wapangaji wanakuja sasa hivi.
Kwa hiyo waje tu, haina shida. Haina shida, waje tu. Karibuni bwana.
Ah, asante.
Karibu sana. Karibu, nyumba ni ile pale. Nyumba ile pale. Karibuni. Karibuni sana.
Karibu sana bwana.
Ah, asante.
Karibuni sana. Jisikieni mpo huru.
Sawa mzee wangu, haina shida.
Ndio mmefika nyumbani hapa.
Ndio.
Karibu sana tena kwa mara ya pili.
Ah, haina shida.
Mama, karibu sana.
Asante sana. Mimi nahisi nyumba iko vizuri.
Ndio.
Sana.
Iko vizuri sana.
Sawa sawa.
Na ninashukuru sana kwa kupata nyumba kama hii hapa.
Ndio.
Najua sababu na mimi nina familia.
Ndio.
Tutaishi vizuri tu, haina shida.
Karibuni sana.
Ina wapangaji wangapi ndani au?
Wewe ndo wa kwanza.
Sasa hivi wewe ndo wa kwanza.
Ndio.
Ulijuaje bwana dalali?
Mimi nyumba zote nazijua hizi. Brother si alishanielekeza ule wa kwanza utaenda naye.
Okay, bwana wewe ni wa kwanza.
Ah,
Hamna tena mtu mwingine. Na sinahitaji mpangaji huyu mmoja tu basi.
mmoja tu. Okay, sawa. Haina shida. Na toi, sababu tunajua nyumba choo.
Sawa. Kama unahitaji kwenda kuona tunaenda.
Iko vizuri.
Iko vizuri. Kama unahitaji kwenda twende.
Okay. Basi sawa mzee wangu, nashukuru sana.
Ndio.
Na hii nyumba nimeipenda hata kama bado sijaingia ndani, lakini naona mandhari tu hapa jinsi ilivyo.
Ndio.
Nahisi nitaishi vizuri sana na familia yangu.
Iko vizuri sana.
Kwa hiyo nashukuru sana mzee wangu. Ila sasa nahitaji kitu kimoja kama inawezekana, nikakiangalia hicho chumba. Au unaniacha vyumba vyote nyumba mzima?
Hakuna shida. Yaani hapa wewe utajitawala.
Ndio.
Kwa sababu nimeamua hapa nipangishe mtu huyu kwa ajili ya ulinzi hapa ndani.
Mmoja. Ndio.
Kwa hiyo naamini wewe uko hapa mambo yatakaa sawa.
Ndio.
Kwa hiyo nyumba nzima mimi nitakupatia. Ndio.
Nahitaji nikakiona hicho chumba kama inawezekana.
Sawa, unaweza kwenda ukakiona.
Ndio.
Ndio.
Hilo ni swala dogo tu.
Swala dogo sana. Twende. Twende. Twende ukacheki.
Sawa.
Twende ukacheki.
Kwa hiyo basi sawa mzee wangu, mimi nashukuru sana.
Hapo bwana wewe, hapa wewe upo huru.
Ndio.
Hapa upo huru. Huku kwako, hapa kwako, kote huku kwako unatawala mwenyewe. Shida kwa wapi?
Basi sawa, haina shida mzee wangu, mimi nashukuru sana.
Haina shida.
Nashukuru sana.
Haya basi, haina shida basi.
Nimeipenda sana hii nyumba, haina shida.
Sawa sawa, karibu sana.
Haina shida basi.
Karibu sana bwana.
Sawa. Ndio. Na nimefurahi sana kwa sababu nimeshapaona pako vizuri. Nimeshapaona mzee wangu.
Umeridhika napo?
Nimeshalizika tena iko vizuri sana hii nyumba.
Basi nashukuru sana.
Na nilikuwa natamani nipate nyumba kama hii bwana.
Kweli? Na umepata?
Kwa sababu je, ukishakuwa na nyumba kama hii, hususa hamna bughudha na watu, na ukiangalia mandhari mazuri maeneo ya ufukweni, nahisi nitaishi vizuri na familia yangu.
Ndio. Basi karibu sana.
Basi haina shida mzee wangu.
Basi mimi nadhani sina muda sana kukaa maana kuna mambo mengi sana.
Ndio.
Ngoja nitoke na ndugu yangu huyo ili si unajua hawa mambo mengi hawa.
Ndio. Ya.
Tukapambane.
Haina shida.
Karibu sana ba. Jisikie uko huru ba.
Nashukuru sana.
Ah bwana brother.
Haina shida.
Mama, karibu sana.
Haya, poa.
Aya,
Jisikie uko huru.
Haya bwana shemeji.
Haya bwana.
Basi sawa mzee wangu.
Haina shida. Haya, mkae salama eh.
Haina shida kabisa. Haya, shukrani kabisa.
Haya haya.
Haya bwana shemeji.
Nashukuru sana.
Haya mama, bye eh.
Twende.
Haya.
Mkae salama eh.
Haina shida. Na mke wangu. Bwana, mimi nyumba nimeipenda na nimeshalipia tayari. Mzee nimemkabidhi hela na funguo kanikabidhi hapa, hii funguo ya nyumba. Kwa hiyo nahisi tutaishi kwa amani na nyumba iko. Natamani sana nilikuwa nipate nyumba kama hii. Kwa sababu tunajua ukishakuwa na familia na lazima upate nyumba kama hii hapa ambayo iko vizuri na iko sehemu yenye utulivu, hamna hata kelele kelele. Na ukiangalia tuko wawili tu ndani, mimi na wewe. Au vipi mke wangu?
Mimi nyumba hata sijaipenda kikweli.
Nilijua tu mke wangu. Hujaipenda kivipi? Au unapenda sisi tunavyoishi kule maisha kama yale ya kuangaliana, unapika chakula, mtu anakuja kukuwekea vitu vya ajabu ajabu?
Hivi nyumba nikuulize kitu tu mume wangu. Hii nyumba umepewa kodi 5,000?
Hapana. Kwani
Haya, umepata kitu gani hapa? Mimi sioni.
hii nyumba mimi nimependa kwa sababu kwanza sehemu ilipo, ipo sehemu nzuri au ipo sehemu salama. Ni sehemu yenye upepo mzuri, wewe mwenyewe unaona.
Mimi sijapenda bwana.
Sasa unanipigia wakati mimi ndo mwenye nyumba, unasemaje? Wakati mimi ndo baba mwenye nyumba.
Ndio nishakwambia sijapenda.
Unajua nyinyi wanawake mna shida sana nyinyi. Mna shida sana nyinyi wanawake. Unataka tukaishi wapi? Wakati hii sehemu tumepata sehemu nzuri, hamna wapangaji wengi, tuko wawili.
Sehemu nzuri hii.
Sasa unapona pabaya hapa? Eh? Unapona basi tukapange Ikulu.
Nilijua tu lazima tutaitana kwenye mijumba kama hii.
Tukapange Ikulu basi. Ndio sehemu ya amani unapotaka wewe. Hebu acha mambo yako bwana. Mimi ndo baba mwenye nyumba na mimi ndo mumeo na ndo mwenye mamlaka yote. Na mimi ndo mtoaji pesa. Utataka utakaa, hutotaka utakaa.
Na wanaume wa siku hizi mlivyokuwa hamtaki kushauriwa.
Sawa tu, haina shida. Sasa unishauri kitu gani wakati nakushauri vitu vyenye msingi hutaki kunielewa? Sasa sikia, nakwambia kitu kimoja. Wewe baki hapa. Mimi nakwenda kuchukua vyombo kwa niaba ya kuja kuhamia hapa. Nishaongea na dereva wa gari kule.
Uniache hapa peke yangu?
Kwani unaogopa kitu gani? Nishaongea na dereva wa gari kule tayari, tunaenda kuchukua vyombo pale, mimi nakuja navyo hapa nakukuta hapa. Sawa? Umenielewa?
Nenda.
Kwa hiyo wewe baki hapa, haina shida.
Umeamua.
Kwa hiyo utaendelea kubaki hapa, sawa? Mimi nakwenda kuchukua vyombo kule. Sababu nishaongea na dereva wa gari.
Nakwenda hapo kwenda kumchukua, tunaenda kuchukua vyombo nyumbani kule, tunakuja hapa moja kwa moja. Sio, umenielewa?
Nimekuelewa, si ndio ulivyoamua?
Sio kuamua. Mimi naishi sehemu ambazo hazina makelele kama hapa pazuri. Angalia mandhari yako vizuri. Wewe unasema kwamba oh, hujapapenda, hujapapenda kivipi? Hebu acha mambo yako bwana. Kaa hapo, mimi nakuja. Sawa? Wewe vipi?
Siendi kule, kuna mzimu.
Kuna mzimu wa mzimu.
Kuna mzimu, mbona nielewe? Si nilikwambia kule nyumba sio mzimu.
Kuna nini? Alafu sikuelewi ujue.
Kuna mzimu mle ndani.
Kuna mzimu wa baba yako au mzimu wa nani? Wewe mbishi tu, huna chochote, kuna cha mzimu wala nini. Wewe mzimu wa baba yako.
Mume wangu nielewe, kule kuna mzimu.
Mzimu umetoka wapi? Mzimu wa nani?
Wewe mbona nielewi, kule kuna mzimu, siendi.
Hakuna mzimu, wewe nilishajua tu.
Naondoka.
Wewe hutaki kwa watu wengine unajua hawajielewi.
Naondoka.
Hamna chochote, hamna cha mzimu. Unajua kuna watu wengine wanashindwa kujielewa kabisa. Sasa mtu anaambia kuna mzimu, mzimu uko wapi? Kuna mzimu, nyumba nzuri kabisa, iko safi kabisa. Yaani kuna watu wengine hawajielewi kabisa. Sasa kuna mzimu, mzimu, angalia mpaka viatu anaviacha. Eh? Viatu unaviacha kabisa, unakimbia mzimu. Hebu subiri kwanza.
Mganga, mambo yameharibika kule nyumbani.
Nini tatizo?
Kalitokea
Ulishuhudia wakati damu inamwagika?
imweke kidogo tu kabisa yani.
Kidogo. Kilichokuleta hapa ni kitu gani?
Sijui utanisaidiaje.
Nataka unisaidie mganga.
Jana umekosea masharti.
Sawa, lakini utanisaidiaje sasa?
Sina msaada na wewe. Ondoka. Toka.
Kule nitaendaje wakati tayari
Kijana. Nitakugeuza kuwa chura. Hebu ondoka.
chura?
Mjomba. Mjomba.
Naam.
Shikamoo.
Marahaba, jambo.
Sijambo, kwema.
Kwema, karibu.
Nilikuwa na safari ya kuelekea Morogoro kwa ajili ya masuala ya kazi.
Ndio.
Kuna kazi naenda kuifuatilia.
Ndio.
Lakini sasa bahati mbaya kufika hapa nauli ikawa imekata. Kwa hiyo siwezi kuendelea na safari yangu. Na wala pia kurudi nyumbani ni changamoto. Kwa hiyo sasa nimezunguka zunguka ndo nimekuja kukutana na wewe. Nilikuwa naomba hata unisaidie nauli ili niweze kuunganisha nifike safari yangu.
Mimi nauli kiukweli sina. Ila nitakusaidia sehemu ya kujihifadhi ili kesho uweze kuanzisha safari yako nyingine.
Kweli mjomba? Nadhani yote itakuwa ni sawa kama hautakuwa na nauli, unipe basi hata sehemu ya kukaa ili kesho Mungu akipenda nitakapoamka niweze kujua nitaendeleaje na safari yangu. Pia utakuwa umenisaidia sana. Mjomba, mimi nitashukuru sana.
Wala usijali, hilo ni dogo sana kukusaidia wewe kijana wangu.
Nitashukuru sana.
Sawa?
Ndio, ndio.
Haya, karibu sana.
Asante sana.
Kuna nyumba iko pale. Ile pale. Kwa hiyo twende nikakuonyesha sehemu yako kujihifadhi.
Mjomba, nitashukuru sana kwa asante sana.
Usijali, tuko pamoja. Karibu sana vijana wangu.
Asante sana mjomba.
Karibu sana. Huku ndio sehemu yenyewe husika. Mlango ule wa mwisho pale.
Pale mwisho.
Kwa utaingia hifadhi kesho.
Nashukuru sana mjomba.
Sawa eh?
Nashukuru sana.
Karibu sana vijana wangu.
Asante sana.
Haya haya. Haya, wewe nenda tu.
Sawa, hamna shida.
Haina shida.
Mjomba ndo umenipeleka kwenye nyumba gani?
Sasa mazoza yako wapi?
Nyumba ina mauzauza bwana. Yakope vipi wewe hujui kwani nyumba yako kama ina mauzauza ya kijinga?
Sasa ingekuwa kuna mazoza mimi ningekuweka pale ukae. Nakuomba. Hebu kwanza kuwa low.
Usiniambie kwa roho bwana.
Basi twende tukazungumze mara moja.
Sasa tunazungumza nini?
Hebu twende tu.
Mjomba, sasa ndo umenipeleka kwenye nyumba gani ile pale lakini mjomba?
Kwani umeona nini wewe?
Nimeona nini mimi kabisa, naona watu wanapita pita kabisa kwenye ile nyumba.
Basi. Nyamaza basi usiongee. Hebu
Kanitolee kwanza mimi mabegi yangu mimi niondoke.
mimi niende kule.
Sasa si ndo mmenikaribisha lakini.
Subiri basi, usipige kelele basi. Wewe mtoto wa kiume bwana, mengine unaona unanyamaza bwana. Sikia unachokiona unapiga kelele bwana. Wewe mtoto wa kiume bwana, hebu tulia bwana.
Sasa ndo msaada gani lakini mimi yule pale ndo amenisaidia yani. Ah.
Sasa mbona bado unaendelea kupiga kelele? Hebu nisikilize kwanza. Pale pana usalama kila kitu pale. Yaani pana kufaa. Wewe nenda kalale, kesho uende zako.
Mimi nenda nikalale pale mjomba. Ah, mjomba unataka kuniua, mimi nimeshajua unataka kuniua tu wewe yani. Ah.
Sasa wewe unatakaje sasa? Wewe hebu nenda kachukue begi yako basi.
Mimi kanichukulia mjomba vitu vyangu mimi niondoke mimi pale mimi siendi, kanichukulia vitu vyangu.
Mimi niende kule kachukue mimi?
Sasa si ndo mmenikaribisha lakini.
Ah, mzee. Kwa hiyo huo ndio wema wangu niliokufanyia.
Sasa kwa wewe wako ndo unanipeleka mimi kwenye nyumba watu wananitokea.
Watu wanakusikia.
Sasa mimi watu wakinisikia mimi nataka vitu vyangu sasa mjomba, mbona kama lakini unielewi? Kaniletea basi mimi begi langu niondoke.
Tulia basi kwanza. Wewe leo kalale, uvumilia. Eh?
Mjomba mimi pale mimi siwezi kwenda kulala. Mimi kanitolee begi langu. Mimi lazima mimi naenda kusema kanitolee.
Ah. Ai, wewe usiende kwa nguvu hivyo basi, watu wanakusikiliza.
Kanitolee sasa begi langu sasa mimi niondoke.
Sasa usiende, kwani pale kuna shida gani? Si uende wewe mwenyewe ukatoe pale bwana. Eh? Au unapiga makelele watu wote hapo wakusikie. Alafu kuna majirani hapo bwana. Eh? Unapiga piga makelele rafiki yangu. Eh, vipi bwana, namna gani bwana? Eh, hebu tulia bwana, hebu mtoto wa kiume bwana. Hebu kachukua basi begi yako bwana.
Mimi mjomba mimi pale mimi siendi, mimi pale mimi siendi. Mimi kanichukulie.
Ah, na mimi na sasa siendi. Na mimi siendi.
Kwa mimi vitu vyangu naona vinabaki pale.
Sasa tutafanya basi wote tukae hapa hapa mpaka asubuhi. Haina namna. Eh, mimi nimekusaidia wewe. Sawa. Eh, mimi siendi, nenda mwenyewe, mimi siendi. Wewe si mbishi, sasa utabaki mwenyewe. Mimi naondoka.
Sasa unaondokaje sasa lakini?
Wewe niache.
Mjomba, sikiliza basi. Kanichukulie basi hata vitu. Mjomba.
Haya mambo yapo siku zote katika maisha ya kila siku. Kwa mwanangu hapa tuenzetu kwa mjumbe, tukamsikize kwamba yeye anasema nini kutokana na shida zako. Basi poa poa. Hela yako bado tupige mtama ndugu yangu, shida nini? Basi maisha. Chapo tatu na tatizo lako ya kusaidia ni mjumbe tu, sio mtu yoyote. Odi.
Ah, karibu jamaa. Karibu. Salamu alaykum. Karibu. Kwani vitu kuna vitu. Karibu.
Sawa. Bwana mjumbe, ndugu yetu bwana huyu kijana mwenzangu huyu hapa anaitwa Ochu.
Karibu vijana. Ndio. Ndio.
Nimemkuta huko mtaani huko, kaniita, kanisimamisha, ananielekeza shida zake kwamba ana shida na mjumbe, lakini ana shida kibao ambazo anadhani wewe unaweza ukazitatua.
Ndio.
Kwa hiyo naomba umsaidie.
Ah, basi kwa mjumbe ndo hapa.
Ah, asante sana.
Karibu mwanangu. Ndio.
Mimi jana nilikuwa nasafiri.
Ndio.
Nilikuwa nimetoka nyumbani Mtwara, nikawa naelekea Morogoro kwa ajili ya masuala ya kazi.
Ndio. Mm.
Na kule nilitakiwa leo ndo niwasili. Mida fulani ya jioni kazi inaanza kesho.
Mm.
Sasa nikawa nimepata changamoto ya kuishiwa nauli njiani.
Ndio.
Kwa hiyo katika kuzunguka zunguka kutafuta msaada nikajikuta kwamba nimefika huku.
Ndio.
Sasa jana ndio nimefika jioni mpaka sasa hivi asubuhi kuna mjomba nilikutana naye wa kwanza nikamuomba msaada nisaidie nauli niendelee na safari.
Ndio.
Yule mjomba alikuwa hana nauli, lakini alinisaidia sehemu ya kupumzika ili leo niangalie mpango niweze kuendelea na safari yangu.
Ndio.
Sasa
Wewe mjomba anaitwa nani?
yeye anaitwa Mndewa.
Mndewa.
Sijui kama utakuwa unamfahamu.
Ah, Mndewa namfahamu.
Ah, mfahamu.
Namfahamu. Namfahamu. Tupo naye kijana mwenzetu wetu hapa hapa mtaani.
Ndo yule sasa. Kwa hiyo akawa amenipa nyumba pale ya kujihifadhi, nikawa nimeshukuru, lakini bwana mjumbe, kwenye ile nyumba mimi nilivyoenda kulala niliona vitu vya ajabu sana yani pale ndani. Nikaona nije nikuelezee ili kama utaweza kupata namna ya kunisaidia, labda kwenda kuongea naye yule anko niweze kupata vitu vyangu na niweze pia kupata msaada wa kuendelea na safari yangu, mimi nitashukuru kwa hilo.
Basi haina shida, inabidi mfuate huyo kijana mje naye hapa.
Ah, tumfuate.
Mfuateni.
Mm.
Mm.
Basi haina shida mzee.
Sasa mbona unaniangalia hivyo?
Ehe, unasema
Sasa mbona unataka kunisikiza kwa sababu gani Sauda?
nikuelewe na nini? Taarifa zako zote nishazipata.
Taarifa gani hizo Sauda?
Uzijui.
Zipi?
Baba, kumbe muuaji wewe.
Mimi Sauda ni muuaji?
Wewe hapo ni muuaji. Umemfanya nini yule mtoto wa watu?
Mtoto gani Sauda?
Nisikilize. Wewe ni muuaji na inawezekana hata babake mzazi ukawa wewe ndio ulomuua.
Mbona Sere unaongea nini?
Taarifa zako zimetapakaa mtaani kote.
Mimi
Wewe hapo ni muuaji.
hivi Sauda, ngoja nikuulize kitu kimoja.
Tena nisikilize.
Mimi nimeanza lini kwa mchawi? Nimeanza lini kwa mchawi?
Nisikilize. Nisije mimi ndo nikaonekana kwamba mimi ndo nilokushawishi ukamuua yule mtoto watu. Ondoka.
Basi sasa sikiliza nikwambie Sauda. Naomba unisaidie siku hii moja tu.
Ah, ondoka, sikuhitaji, toka.
Basi anyway.
Subiri, nitakusikia na toka.
Ah, ngoja basi. Ngoja. Sasa kama ndio hivyo Sauda, wewe hutaki mimi unihifadhi.
Ehe.
Basi mimi naomba vitu vyangu.
Vitu vyako vipi? Ulinipa nini?
Sauda, ukumbuke.
Ulinipa nini?
Ukumbuke Sauda.
Hivyo vikorokoro vyako?
Sawa, naomba mimi niondoke.
Nenda baadaye mimi nitakuletea.
Utaniletea wapi Sauda? Na mimi umenifukuza.
Nitakutafuta kokote.
Toka.
Toka na usije ukarudi hapa.
Sawa.
Toka.
Haya bwana.
Toka. Chawi mkubwa wewe. Toka baba, toka, nenda. Usitafutie kesi mimi hapa sasa hivi. Ondoka. Sitaki hata kukuona. Jalana wenyewe.
Bwana mjumbe basi jamaa tumeenda tunamuita, tujibu majibu ya shombo kama anavyotaka yeye yani.
Tumemfuata lakini amekataa kuja huku.
Kakataa.
Amekataa, tumemfuata kabisa kule, tumemuelekeza lakini ndio hivyo ametukomea kabisa faza. Sijui hata tunafanyaje yani.
Basi nendeni, mimi nitamfuatilia. Na nitaenda mwenyewe.
Sawa, na sisi tutatafuta kwa hiyo kishampata.
Nitatafuta nikishampata.
Basi sawa, sisi tutatufahamisha atakapokuwa after basi.
Nikishampata mimi watafuteni.
Umfuate mapema basi.
Hamna shida.
Ndio mama.
Mimi nimekuja kuhusu wale vijana ambao niliwaagiza wakuite, umenikatalia. Umesema mimi siwezi nikaenda huko.
Hapana, sijakataa. Ila nilikuwa sijui kama wewe ndio unaniita.
Sasa kwa nini ukufikiria kusema ngoja niende, labda ninaitwa, labda kuna sababu gani ambazo za kufanya? Ningejua tunafanyaje, lakini umegoma.
Sawa mama, lakini mimi hapa sio mwenyeji sana kivile. Yaani sina muda mrefu sana hapa. Na ndio maana nilikuwa sijui kama unaniita. Pia hakuniambia kama wewe ni mjumbe ananiita.
Kwa hiyo kama nimeongea
Ungeniambia mimi ningekuja, au wewe kijana uniambia kwamba naitwa na mjumbe.
Sisi tumemwambia vizuri.
Nilikwambia labda umesahau. Tulimwambia.
Alafu yaani kijana, wema wangu niliofanya kwako ni bure kweli? Unaamua mimi unifanyie mambo kama hayo, unaniletea mpaka mjumbe kweli?
Wema gani wewe mjomba muuaji? Una wema wowote wewe mjomba?
Mimi ni muuaji?
Ah. Nikanipe vitu vyangu bwana mimi.
Ah!
Okay mama, naomba unisamehe.
Sawa. Kwa hiyo nimekuja na afisa polisi, nimekuja nao pamoja na mtaalamu ili aje akuumbue hapa.
Mama. Umekuja na polisi mama?
Ndio.
Sasa mama, hapa kuna shida gani mpaka umekuja na polisi mama?
Shida ipo.
Haya, umekuja na mtaalamu, kuna shida gani mama?
Ungekuwa ni mstaarabu, tungemalizia pale pale nyumbani kwangu.
Mama, lakini mbona umechukua jukumu la haraka sana bila kuja kuniuliza mimi?
Yaani kwa sababu mimi ni mjumbe.
Sawa, ni mjumbe.
Nasikiliza, sikiliza. Kwa sababu nasikiliza wananchi wangu, matatizo yao. Na mimi nataka amani katika kijiji chetu. Kwa hiyo nikaamua hili ni swala ni gumu, bora maishini, kwa sababu kakataa, bora nifuate mimi mwenyewe pamoja na watu wangu waende tukafanye mambo, aenda akakuumbue. Ndio maana ndio
Mtaalamu tena mama? Sasa mambo ya mtaalamu mama ya nini?
mauzauza ambayo yalikuwepo katika nyumba yako.
Wewe kijana.
Mimi usiniongeleshe mjomba. Ongea na mjumbe hapa.
Mama, haiwezekani tufike huko eneo la tumchukue tuondoke naye huko.
Mimi usiniongeleshe.
Sawa sawa kabisa.
Twendeni tunaye tukajue tu kuna nini.
Kwanza maliza kazi hiyo, mambo yote yatakaa sawa.
Ngoja. Sasa huyu mtaalamu huyu wa nini sasa?
Kwanza tunaomba wewe uwe chini mpaka sasa hivi. Kaa chini kidogo. Kaa chini.
Sasa ngoja, ngoja, afande.
Kaa chini, kaa chini, kaa chini, kaa chini. Kiongozi, tufanye kazi yako. Subiri kidogo, subiri kidogo.
Ngoja, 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 ngoja afande. Afande, shikamoo.
Wewe acha nani?
Naomba nisaidie. Afande, hebu
Unisalimia mimi, wewe mkubwa kabisa unisalimia mimi.
hakuna chochote mwafande ndani, hamna chochote.
Tunaomba usubirie taratibu ile hapo mwisho.
Achana na mimi bwana.
Tamba tiose ngomba tiose miungu mizimu ya tate na ido nondo tamba tiose ngomba tiose miungu ha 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 ha. Tamba tamba tiose ngomba tiose miungu mizimu ya tate na ido nongo tamba tiose ngomba tiose miungu tamba tamba tiose ngomba tiose miungu mizimu ya tate na ido nongo tamba tiose ngomba tiose miungu tamba tamba tiose ngomba tiose miungu mizimu ya tate na ido nongo namba tiose ngomba tiose miungu ha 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 ha. Katika nyumba hii mizimu kuna misukule, katika nyumba hii ina matatizo. Ha, tuonyesheni matatizo yake. Hey.
Afande, samahani. Afande, sio mimi. Sijafanya chochote afande. Afande, sijafanya chochote.
Wewe tulia.
Sijafanya. Shikamoo. Sijafanya.
Tulia kwanza.
Kuna vitu vimewekwa.
Afande. Mimi sijafanya chochote.
Tulia wewe. Tulia.
Tulia hapo.
Kijana. Sema kijana.
Mimi ni mtoto wa mwenye nyumba. Na nimekuja hapa nahitaji haki yangu.
Haki gani hiyo?
Unayemwona hapo babangu mdogo. Babangu mdogo aliniua mimi kisa hii nyumba. Sasa nahitaji haki yangu. Ninahitaji atoke mahali hapa. Na asipoondoka basi nitamdhuru.
Ndio. Sawa. Ondoka. Ondoka.
Haki ya Mungu sijafanya chochote.
Tulia.
Bwana huyu
Ondoka tena kitoto.
Ngoja ndio nikachukue vitu vyangu basi.
Poa, nenda mwanangu.
Mganga, ngoja nichukue vitu.
Baba.
Poa na kwaje? Kama kawaida.
Poa mnyama.
Oe. Mbona unaona ile mzee anapekwa ngungwa ngungwa vipi?
Ah, mzee mchawi sana yule mwana.
Wewe.
Poa mzee, sio poa.
Mimi nilijua.
Ah.
Nilijua yule mzee.
Sasa mbona ukusema?
Ah, sio ningesema uonge gombana yule wana familia wale.
Oa mganga.
Mganga, asante bwana.
Ushukuriwe ndugu yangu.
Basi haina neno kijana.
Wewe mganga kamaliza.
Amani.
Asante.
Ah, kweli.
Muwe na amani.
Asante.
Haya bwana.
Ah, tuondokeni.
Ila mwanangu tunatoka leo.
Ah, lakini mtana matatizo haya bwana.
Mimi nilijua tu.
Sasa naye mbona ukusema kama ulikuwa unajua?
Wale wana familia. Wanajuana. Yule tajiri yule.
Nimesikia taarifa mtaani.
Taarifa gani?
Nimesikia shoga yangu yule mkubali kuja siku ile. Ameoa mtoto wa kakake. Eti kweli?
Nilijua tu hili.
Kumbe unajua?
Najua mwanzo mwisho shoga yangu.
Basi nihadisie, maana yake hata sijui.
Alimuua mtoto wa kaka yake mradi achukue nyumba.
Alisi nyumba? Kwa kamuua kabisa kweli? Kwa kweli majanga hata sielewi. Sasa kwani alimuua jamani?
Mimi hata sijui.
Ehe, siku ile alifuata nini kwako? Au ndo mshawishi?
Aka shoga yangu.
Au bwana wako alimweka uchele.
Wewe sio bwanangu, samahani.
Sasa alikuja hapa kufanya nini?
Tena ukome, sijui mwenyewe.
Tena kaja hapa natia huruma kweli, yani kama wewe ungekuja kumsaidia. Ndipo polisi ukatauzia jela.
Atajua mwenyewe.
Haya. Ndio hayo tu nilokuletea.
Haya.